Jinsi ambavyo tulivyo, ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Natamani sana watu wa kata ya Kakubiro wawe na umoja, lakini pamoja na mimi kwamba sio mtu wa Kakubiro, lakini natamani katika umoja nami niwemo, na ndio maana ninasema nitarejea tena, nitarudi tena katika kijiji cha Luhala, lakini sitakuwa katika uwanja huu, nitakuwa uwanja mwingine. Napenda nipewe uwanja mpana. Naomba wana serikali mnielewe kabisa, siku nitakaporudi naomba mtupe uwanja mpana. Mtupe uwanja mpana. Kuna wengine hawasogei kwa sababu ya ufinyu. Ufinyu. Leo nataka niziseme tuli tu hapa, nina muda mdogo mno. Nivumilie tu waimbaji wenzangu. Mlembe bichane. Halafu kuingia leo naleta kwa kila mwene wenga mwale na anwani ya kujinga. Tabia hiyo ndo sitaki. Hiyo ndo sitaki. Ulunokigwa. Bahati nzuri mimi unavyoniona nimecheza mambo ya ngumi. Unaweza ukaniona tu hivi. Nadoliza ndela lahe na ukiteliza palapa pengine katakeche. Unaweza ukaniona unaniona ni wa kawaida. Ninaposema umoja na ninaposema watu washikane urafiki, si urafiki ule wa kipumbavu wala urafiki ule wa kijinga wa kuja kutuharibia tena umoja wetu ambao leo tunautengeneza. Male siku mbili tatu tubone muntu alesemeza nanda akau moja akakakina dima osomba henda yaneye. Hiyo kitu siipendi na wala sitaki. Ninaposema umoja, kama mmekamatana, yupo Wageta kwamba amekamata wa Luhala, akija Luhala hakikishe kwamba amekuja kwa ndugu yake, sio kwa mpenzi wake. Nikisikia hiyo tabia na kuvunja shingo hapo hapo.
Amen.
Kwa sababu ni tunataka tumuone Mungu.
Yes.
Maana palipo na uzinzi hapo Mungu hatuwezi tukamwona. Wala ambao watakaomwona Bwana ni wale ambao ndani hamna chemchemi ya uzinzi, wala hapana machukizo, wala hapana kazi ya ovyo ovyo ndani ya mioyo yao, bali watakatifu walioko duniani. Haleluya.
Amen.
Naomba sasa tusikilizane vizuri.
Ndio.
Mnivumilie, nina dakika ndogo ndono.
Ndio.
Nole pako hukumia pako yamba oyo oloyolo ngubiri hoyo akajaga keshingana yo akayombaga. Leo tuangalie kwamba ni kwa nini Yesu amekuja baada ya mwanadamu kufukuzwa katika bustani ya Eden, alianza kuishi maisha ya taabu, kulima ndiko kaje kwa jasho. Maana ukisoma maandiko yanasema mwanadamu alipofukuzwa katika bustani ya Edeni ndipo akapewa agizo ama akalaniwa. Mwanadamu mwanaume akaambiwa habari ya kula kwa jasho. Na ndio maana leo tunaona wababa wanahangaika maisha yao, wanateseka, tunawaona wanahangaika, na ni kweli wanahangaika. Hata mimi mwenyewe nipo na kazi ambayo ninayofanya na iona kweli nateseka, lakini napokuja kuangalia hawatangulizi watu wao waliotutangulia ndio waliovuka hali ya hewa, hali ikawa ni mbaya. Sikiliza nikwambie mama, sikiliza mayo dereka, sikiliza nikwambie, hali ya hewa ni mbaya. Pamoja na kwamba watu wengine wanajiona maisha walionayo kwamba ni maisha mazuri, pamoja na kwamba wengine wanaona kwamba ile hali walionayo ni hali nzuri. Sikiliza nikwambie, hiyo sio hali ambayo Mungu aliyokuambia. Hiyo hali unayoiona sio ile ambayo Mungu aliyokuambia. Sikiliza nikwambie mama, hiyo hali pamoja na kwamba leo unaendesha magari, pamoja na kwamba leo wengine wanaendesha mapikipiki, pamoja na kwamba wengine wameshajijengea majumba mengi, pamoja na kwamba wengine wameshanunua mausafiri. Sikiliza nikwambie, hiyo hali haikuwa yenyewe, hiyo hali haikuwa yenyewe. Lakini naomba nikwambie mama, sikiliza nikwambie leo, yuko Yesu, yupo Yesu aliyeletwa leo hapa kijiji cha Luhala ili akukomboe tena kutoka katika ile taabu, kutoka katika ile shida, kutoka katika mateso. Sikiliza nikwambie, palipo na Yesu pana umoja, palipo na Yesu pana umoja mama, pana umoja waimbaji wenzangu, palipo na Yesu pana umoja mama, palipo na Yesu pana umoja, palipo na Yesu pana umoja. Unapoona umoja unaisha, ujue hapa kuna Yesu. Unapoona umoja haupo, hapo ujue kabisa kwamba Yesu hayupo. Unapoona hapana umoja, tambua ya kwamba Yesu hayupo. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, Yesu Palipo na Yesu pana umoja. Naenda kwenye kusudi la Yesu kuja, na kuja kwenye kusudi la Yesu kukuja. Baada ya mateso, baada ya mateso, watu tulipoonekana wengine tunafanya biashara sawa, tunafanya biashara japo tunaona tunapoingiza hela tunaona ni kana kwamba ndio hali ambayo tuliyoumbiwa, lakini haikuwa hiyo. Mungu alituumba tuishi maisha mazuri yasiyokuwa ya kujitafutia, kwa sababu yeye alituumba. Uweza wa kutulea alikuwa nao, uwezo wa kutulea alikuwa nao, ila baada ya kutoka masharti yake aliyotupa, hapo ndipo hali ya hewa ikabadilika, hali ya hewa ikawa ni mbaya. Ndio leo tunaona watu wengine wanafanya biashara, wengine waweza ikawa toka asubuhi yupo kwenye biashara lakini hajauza. Ni kwa sababu gani? Hali ya hewa ni mbaya, shetani aliichafua. Mwanzo sura ya pili,
Mwanzo sura ya 2
Mwanzo sura ya pili mstari wa 15 mpaka wa 16.
mstari wa 15 mpaka wa 16, Biblia inasema,
Biblia inasema
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu
akamweka katika bustani ya Edeni
akamweka katika bustani ya Eden
ailime na kuitunza.
ailime na kuitunza.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu, ama akamwamuru huyo mtu akisema, sikiliza,
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula.
matunda ya kila mti wa bustani wewe mwanadamu waweza kula.
Amina.
Matunda ya kila bustani waweza kula. Endelea pale sehemu nyingine
Amina. Mstari wa 16.
ni 16, endelea ya. Sikiliza kwa makini. 16 inasema, amen.
16 inasema, Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema,
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, katika kila mti wa bustani waweza ukala, lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, utakapokula.
matunda ya kila mti wa bustani waweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula
Sida hapo, sikia, anasema kwa maana utakapokula utafanyaje?
matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndio ndipo kifo cha mwanadamu kikatoka pale. Mwanadamu hakuumba afe, na kwa sababu Mungu alimuumba ili afe asife, na ndiyo maana alimpa masharti, akampa maagizo, akamwambia usiguse hapa, maana siku ambapo utakapogusa hapa hakika utakufa. Sikiliza nikwambie, ndipo mwanadamu kwa kushirikiana na shetani, sehemu ile ambayo aliyokuwa amezuiliwa na Mungu asiguse, shetani akamwingia huyo mwanadamu, akawa amemdanganya, akagusa eneo bovu, akagusa eneo baya lile ambalo alilokuwa ameambiwa siku utakapoligusa hakika utakufa. Mwanadamu kwa kushirikiana na shetani akagusa, na ni kweli kifo ndipo kikaanza katika dunia, mateso ndipo yakaanza katika dunia. Sikiliza nikwambie, ni mara ngapi wewe umezuiwa na Mungu? Ni mara ngapi? Kutoka 20 inaeleza habari ya sheria ya Mungu ambayo aliyoiachia katika dunia. Alisema usiue, usizini, usiabudu sanamu. Sikiliza nikwambie, ni mara ngapi leo wewe unazini yale ambayo Mungu aliyoyakataa, yale ambayo Mungu aliyokuzuia? Kama wakati ule wa Adamu na Eva walizuiwa na wao wakaasi, wakamwasi Mungu mpaka wakatuletea hali. Yapo mangapi ambayo Mungu amekuzuia usizini, lakini wewe ni mzinifu mzuri tu. Lakini sikiliza nikwambie, leo nipo kwenye tumaini. Ni kwa nini Yesu amezaliwa? Nipo kwenye tumaini. Ni kwa nini Yesu amezaliwa? Yaweza ikawa wakati mwingine kwa kujiuliza sana, ni kwa nini watu wanasema habari za Yesu? Hivi kuna nini? Hivi kuna nini? Yesu amezaliwa ili mimi na wewe tupate kukombolewa tena, tutoke katika umauti, tutoke katika kufa kwa jumla, tutoke katika kufa ili tena tukaishi watu tena katika ufalme wa Baba, ambapo pana jina panaitwa uzima wa milele. Uzima wa milele, hapana mtu kufa. Uzima wa milele, hapana mtu kufanya biashara. Uzima wa milele, hapana mtu kupanga nyanya kama leo ambapo walivyopanga wakina mama. Uzima wa milele, Hakuna mwanadamu kuweka miwa. Uzima wa milele ni mahala salama ambako Bwana amepandaa. Hakuna mateso, hakuna kufa. Sikiliza nikwambie mama, uzima wa milele hapana kufa, hapana kutengeneza uchanja eti uanze kuuza kwa ajili ya maisha. Atakayekuwa amebaki kututengenezea maisha yale ya uzima wa milele, tutakaa na Bwana milele, tutakaa na Mungu milele. Mama, changamka leo, changamka baba mwenzangu leo, yapo maisha ya umilele baada ya haya maisha ambayo tulionayo, baada ya haya mateso ambayo tulionayo, yapo maisha ya umilele, yapo maisha ya umilele ambayo Bwana ameandaa kwa ajili yako wewe mwimbaji wa Luhala, kwa ajili yako mwimbaji wa kwaya ya kina Bihema. Sikiliza nikwambie, yapo maisha ambayo Bwana ameandaa kwa watakatifu wote ambao watakaokutwa ni watakatifu katika kijiji cha Luhala. Yapo maisha ambayo Bwana ameandaa, lakini sikiliza, Yesu amekuja, Yesu amekuja ili atupeleke tena kwa Baba, kwa Baba. Shetani alikuja akatutoa, akatutoa katika uwepo wa Baba. Shetani alikuja akatutoa. Shetani alikuja akatutoa katika ufalme wa Baba, lakini Yesu leo, Yesu amekuja aturudishe katika ufalme wa Mungu. Amekuja Yesu ili awarudishe mabinti kwa Baba. Yesu amekuja awarudishe wapiga magitaa kwa Baba. Yesu amekuja awarudishe waimbaji wakae kata ya Luhala, kata ya Kagubiro, waende kwa Baba. Mama okoka leo, dada okoka leo, ili twende kwa Baba. Okokeni twende kwa Baba, okokeni twende kwa Baba. Ninaomba Bwana mpiga mziki sogea kule. Naomba mnipe mziki huko, alafu ndo niache waimbaji. Nenda kwenye fani yako,